Napenda kukukaribisha katika ibada ya miale ya baraka. Basi nataka tuombe Mungu. Anapenda ufunike macho yako popote ulipo, tuombe tunapofungua ibada yetu katika jina la mwanao Yesu Kristo. Asante sana kwa wote ambao yote ambao wameungana pamoja nasi katika ibada hii. Nitakuwa nikiona arafa zenu hapo baadaye baadaye, lakini nataka kwamba tufungue ibada yetu kwa maombi katika jina la Yesu Kristo. Father, your word says that show me a sign of your goodness and that those that hate me may see it. Jehovah God, because you have been my help, my very clearly approved help and comfort in time of trouble. Napenda kukushukuru Bwana kwa kutupa nafasi ya kuwa katika ibada hii leo hii. Mioyo zetu zinakuangazia wewe. Mioyo yetu Bwana, macho yetu yamekukazia wewe. Tunakuomba e Bwana ya kwamba utakuwa nasi katika ibada hii. Tunajinyenyekesha miguuni pako. E Bwana, safisha nia zetu. Tunasema Bwana kwamba utatusamehe yote ambayo tumetenda kinyume na mapenzi yako. We pray, God, that you forgive us that which we have done against your will, O God. The sins that we have committed, Jehovah God, we pray, Jehovah Father, that you are forgiving us this morning in the name of Jesus Christ. Tunaomba Baba kwamba kama kuna zile sauti zinazonena kinyume na mafanikio yetu, ya kwamba Baba utazinyamazisha leo hii. Naomba Bwana, kama kuna kile ambacho kinanena kinyume na mafanikio yetu, yala madhabahu yanayoinuka Baba na yasitake tusonge mbele, we pray, Jehovah God, that you will touch us this morning in the name of Jesus Christ. Whoever is in the service today, I release your power, I release your blessings, I release your anointing, oh God, in Jesus' precious name. Father God, I pray that someone who is attending this service today, naomba kwamba yeyote anayehudhuria ibada hii ya baraka za miale ya baraka hatatoka katika ibada hii pasipo kusema nimemuona Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tunajinyenyekesha miguuni pako e Bwana, panguza machozi ya wanaolia Baba, ingilia kati masuala ambayo yamekita mizizi na yamesheheni na kuleta tafash, nuksi na mikosi katika maisha ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru e Baba kwa sababu ni ombi tumekuomba mara si moja ya kwamba pepo huyu anaitwa korona atokomee na aondoke, azikwe katika kaburi la sahau. Na leo hii tunashuhudia Baba ya kwamba tunapoona hizo idadi takwimu zikishuka, utukufu na heshima ni kwako e Bwana. We thank you, Jehovah God. We cannot watch in silence as our people die. Ni kina nani watakuabudu Baba wakifa wote? Ni kina nani watakuabudu wakitokomea? Ni kina nani watakuabudu Baba tukiisha? Asante ewe Mungu mkuu, unasikia maombi yetu, umetupenda e Bwana na umetunawirisha, umetupenda e Bwana, umetuheshimisha e Mungu. Ibada hii Baba tunakushukuru kwa sababu kila ombi tumeomba kwako umelijibu e Baba, na haujatuacha ukiwa, haujatuacha watupu, haujatuacha kama mayatima. Roho Mtakatifu aliye msaada wetu ameingilia kati maswala yetu, tunaona ndoa zetu zikinawiri. Asante Mungu mkuu. Watoto wetu tuliokuwa na wasiwasi kama wanaangamia, you have come in to rescue them, Jehovah God. Thank you for your strong arm that has fought our battles, King of glory. And so we magnify your name. Today we declare, Jehovah God, because death and life is in the power of the tongue. And I pray, Jehovah God, for them that are in hospitals, wanaosema kwamba chukueni mgonjwa wenu aende nyumbani kwa sababu hatuoni matumaini. Jehovah, declare life in Jesus' precious name. Namwombea mzee Olao popote alipo Baba, maeneo ya Shihaka, neno limefika kwamba tumuombee, na leo hii tunanyosha mkono Baba, naomba kwamba tumbo lililofura linapoa sasa In Jesus' precious name. Ninasema Bwana kwamba utaponya hilo tumbo na hata kufa. Mzee Olao hautakufa, mzee Olao hautakufa. Mungu atakuhifadhi, uone ndoto za wajukuu wako zikitimia, uishi katika matumaini ya kuvuna matunda ya uzazi wako in Jesus' precious name. Naombea wazazi walio na stress, walio na msongo wa mawazo, Baba, asijua atakula nini. Naomba Jehovah Lord, you are the God that supplies all our needs. Jehovah, I pray that you supply our needs this morning in Jesus' precious name. Supply, oh God, in glory through your name, Jesus, and your Son, Jesus Christ. I love you, King of glory. I bless your name. You are magnified in our midst, Lord. Show us a sign. Naomba Bwana kwamba uonyeshe ishara. Onyesha ishara kama ilivyosema katika neno lako katika kitabu cha Zaburi sura ya 86 mstari wa 17 ya kwamba Lord, show me a sign. Naomba kwamba kuna boma litaona ishara, kuna mtu ataonyeshwa ishara ya kwamba Mungu anampenda, kuna mtu ataonyeshwa ishara ya kwamba Mungu anamjali, kuna mtu ataonyeshwa ishara, mtu apate msaada. I pray, God, that you are sending destiny helpers to your people in Jesus' name. Them that have slept hungry, naombea waliolala njaa leo hii Bwana kwamba Mungu atawapa chakula, wale watoto waliojikunyata na kujikunja. In the name of Jesus Christ, I pray for times of refreshment in their lives in Jesus' precious name. We love you, King. We love you, Father. Show us a sign. Show us a sign of your goodness. Tuonyeshe Bwana ishara ya upendo wako na uzuri wako. Tunakutamania, tunakutazamia, tunakuenzi, tunakupenda, tunainua mikono yetu kwako Bwana. Panguza, toa aibu, toa masimango, toa matusi ambayo yamekuwepo. Badilisha historia ya mtu leo. I pray you change somebody's history today. Oh God, change somebody's history this morning. Change somebody's history, Father. Change somebody's history, oh God. Change somebody's history, oh God. That those that are crying, Father, I pray that you come in. Watoto mayatima tunawaombea, wamama wajane tunawaombea Baba. Baba, wasiokuwa na matumaini, wasiokuwa na pakushika mkono wao. I am praying, Jehovah God, that you come in this morning. I know you answer prayer and you listen to us, oh God. Nasema kwamba mtoto akiomba baba yake samaki hatampatia nyoka, na mtoto akiomba mkate hatapewa jiwe. Na unasema kwamba bisheni mtafunguliwa, ombeni mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Maana aombaye hupewa, maana yeyote abishaye mlango hufunguliwa, na yeyote atafutaye Baba atapata. Na leo hii tunaomba e Bwana ya kwamba yale tumekuomba leo hii tunashukuru kwa moyo wa shukrani, tunasema tunapokea. We receive our healing, we receive our supply, we receive the good report, we receive the good report from the Lord. We believe it in the name of Jesus Christ that it is well with our souls, it is well with our houses, it is well in Jesus' name. I magnify you and I thank you because you hear us and you respond swiftly and quickly to them that call upon you day and night, and that you will not put them to shame. We love you and thank you and glorify you. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Baba, tunaomba uwe katika ibada hii. Tunaomba uwepo wako katika ibada hii. Tunaomba uwepo wako katika ibada hii Bwana. Karibu, karibu Bwana. In the name of the Father, in the name of the Son and the Holy Spirit, and all of us said, amen, amen. May God bless you. May God just do you good in Jesus' name. Uwezo. Ninajua kuna Mungu aliyo na uwezo. Uwezo. I want us to listen to this song, Uwezo. Nikirudi nilete wazo la siku, nitambulishe waliokuja kuwa pamoja nasi. Mchungaji yuko pamoja na amesindikizwa na mke wake kutoka maeneo ya Webuye. Kunaye dada huyu Mel, nitakuja kuwatambulisha. Let's listen to this song, Uwezo, in Jesus' name.